Si ukubali njia za Mungu, si ukubali kukaa vile Mungu anataka, naye atakuonyesha ukuu wake na uwezo wake katika jina la Yesu. Sema amen. Inamisha uso wako, nataka niabudu kidogo. Kujeni hapa. Alafu kidogo tu ukiwa umekaa, alafu nataka utainamisha uso wako. Nisikize. Kuna watu watoto wetu wanaumia kwa ajili yetu. Kuna watu ndoa zetu zinaumia kwa ajili yetu. Kuna watu ambaye hapa kwenyu watu wanakufa one by one, kumbe ni wewe Mungu anataka uchange. Leo Bwana alinituma na message kabla mwaka haijaisha. Sikutaka kuhubiri hii injili hii mwaka, but nimesikia tu, just do it. Mungu anamwambia namna gani? Anaambia wana wa Israeli, mnajua niliwatoa kwa nyumba ya Misri, nikiwatoa msiwe watumwa. Hebu angalia mahali Mungu amekutoa. When you are struggling to do the will of God. Hebu angalia leo hii Mungu akiondoa rehema zake kwangu, what will happen? Leo hii Mungu aondoke tu basi, fanya hiyo vitu yako nataka. What will happen? Tunapoenda kumwabudu, ukiwa tumekaa hapo, utamwabudu alafu nataka umulilie Mungu. Roho yako tu kubali. Kwa wale ambao wanajipenda, kwa wale ambao you don't care your life. Wangu wakulilia, ni wewe Baba utaniokoa. Moyo wangu wakulilia, ni wewe Baba utaniokoa. Moyo wangu wakulilia Baba,
Ewe Baba utaniokoa.
moyo wangu wakulilia Baba,
Ewe Baba utaniokoa.
moyo wangu wakulilia Baba,
Ewe Baba utaniokoa.
moyo wangu wakulilia,
Ewe Baba utaniokoa.
moyo wangu wakulilia,
Ewe Baba utaniokoa.
moyo wangu wakulilia Baba.
Ewe Baba utaniokoa.
Moyo wangu wakulilia Baba,
Ewe Baba utaniokoa.
nyumba yangu ya kulilia.
Ewe Baba utaniokoa.
Ndoa yangu ya kulilia Baba.
Ewe Baba utaniokoa.
Watoto wangu wakulilia,
Ewe Baba,
watoto wangu wakulilia Baba.
Ewe Baba utaniokoa.
Nyumba yangu ya kulilia Baba.
Ewe Baba utaiokoa.
Kazi yangu ya kulilia Baba.
Ewe Baba utaiokoa.
Moyo wangu wa kulilia Baba.
Ewe Baba utaniokoa.
Weka mikono juu, mwambie tu roho yangu imeumia Bwana, najua nimesababisha. Mwambie Baba, naomba rehema. Itisha rehema ya moyo wako.
Ewe Baba utaniokoa.
Lilia tu Mungu. Wakati utateseka, utateseka peke yako.
Utaniokoa.
Usiangalie mtu, wewe mulilie.
Ni wewe Bwana.
You are the master and the king.
Baba.
Lilia Bwana mabwana. Lilia Bwana wa mabwana. Lilia Bwana wa mabwana. Fungua moyo wako, mwambie Bwana nakurejea. Mwambie Bwana nakurejea. Mwambie Jehova nakurejea. Umekuwa mwaminifu mpaka siku ile Mungu ameanza kuonekana kwako. Umekuwa mwaminifu mpaka siku ile kazi yako iliposimama. Umekuwa mwaminifu mpaka Mungu alipoanza kusimama na wewe. Ni nini hii imeingia katikati? Mwambie Baba nakurejea. Itisha rehema za Bwana. Mulilie Bwana mabwana. Hiyo magonjwa iko kwa nyumba inaweza toka, muite. Hiyo hali inapigana na watoto wako inaweza toka tu, muite.
Anga inayopigana na wewe inaweza isha, muite tu. Usiaibike ukimulilia, usiaibike ukimulilia. Bwana asipokuitika utakuwa mgeni wa nani? Bwana asipokuitika utamalizia wapi? Utamalizia wapi? Leo hii Mungu akifunga anga yako leo hii, afunge kurasa yako leo hii, utakuwa mgeni wa nani? Lilia Bwana. Umeienda matanga ukakuta mtu amekaa pale na ulikuwa unamjua. Ukimwangalia haongei, hajipanguzi inzi, hacheki, alii. Alafu anawekelewa mchanga na mnatoka mnaenda nyumbani. Ni Mungu anakuongelesha, anakuambia mimi ndio wa kuabudiwa, mimi ndio wa kungojewa, na mimi ndio Mungu mwenye nguvu na uwezo. Moyo wangu wa kulilia, ninaomba msaada. Moyo wangu wa kulilia Baba, ninaomba msaada. Moyo wangu wa kulilia Baba, ninaomba msaada. Moyo wangu wa kulilia Yesu, ninaomba msaada. Moyo wangu wa kulilia Baba, ninaomba msaada. Moyo wangu wa kulilia Yesu, ninaomba msaada. Moyo wangu wa kulilia Jehova, ninaomba msaada. Moyo wangu wa kulilia Yawe, ninaomba msaada. Moyo wangu wa kulilia Baba, ninaomba msaada. Moyo wangu wa kulilia Baba, ninaomba msaada. Moyo wangu wa kulilia Baba, ninaomba msaada. Moyo wangu wa kulilia Baba,
Ninaomba msaada.
moyo wangu wa kulilia Yesu.
Ninaomba msaada.
Nisikize, mara mingi ujumbe mzito na ujumbe wa kurekebisha unaponenwa, some people take it positive but some take negative. For those ambayo wanachukuaga negative na wale ambayo hawaamini vitu vingine, let me say this. Hii barabara hii ya lami inaenda mpaka Kongo, ukiendelea inaenda, unaweza tokea bahari pande ile ingine. Yaani in another way, hiyo barabara vimetoka Mombasa, Nairobi, Nakuru, Kisumu, Busia, Kampala, iende hivyo, inaweza enda mpaka the other side of the ocean. Whether nimeenda ama sijaienda, I believe so. I believe so. Sijai kufa na wewe hujai kufa, but we believe if Jesus does not come to take the church in one way or the other way, kuna wengine utaenda tu na utazikwa na watu. Watu wangapi wanaamini ni ukweli tu hivyo tu ndio iko? So si lazima kitu ikuwe imefanyika ndio uamini. Wisdom is to believe what you are supposed to believe even without seeing. It is to know what you are supposed to know. As wisdom. Naomba kila mtu kuanzia leo tunapojiandaa kukula Christmas na kuruka mwaka, iwe ujumbe yako ya kujiuliza, have I done the right thing this year? Have I glorified God this year? Kama sijatukuza Mungu, sijafanya the right thing, ufanye tu maamuzi yako ndani ya moyo wako. God, I can be better because of you. I can do the right thing because of you. I can hear your voice and do your voice because of you. Hiyo ndio mimi nataka ikuwe ndani ya kila mmoja. The moment utaanza hapo, basi Mungu hiyo ingine ataingilia kati. As human we are limited. Kama wanadamu tuko na mipaka. It is God only knows. Hata kile kimefichwa sirini ni Mungu anajua. Hata yale yaliyo sirini ni Mungu anajua. Wengine wetu tumetegewa mitego. Wengine wetu kuna kifo imekugoja mahali, ni Mungu tu amekataza. Wengine wetu kuna adui ameamua hutaruka mwaka. Ni vile sasa haiwekwi hapo tukaambiwa sasa kesho imepangwa hivi. Hapana.
Protect you. Good job cannot protect you. Good marriage cannot protect you. It's only God. Hiyo ni homework yako na kila mtu hiyo wewe ndio unajua vile unakaa na Mungu. I can't judge anybody. You just judge yourself. You just deal with yourself.